Mtaalamu, ujio wetu sisi hapa tuna shida, na shida hiyo na imani kabisa wa kututatulia ni wewe hapa. Unayemwona hapa ni rafiki yangu na huyu ni ndugu yake. Huyu rafiki yangu alikuwa na babu yake, lakini kwa sasa ni marehemu, na huyo babu yake aliacha mashamba mengi sana. Mmojawapo ya hayo mashamba alishawahi kumsimulia kwamba alifikia mali nyingi sana. Ni mali za zamani hivi, si rupia rupia hivi, si unajua, sielewi mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi alivyonifikishia tu moja kwa moja ikabidi niwalete huku, na nilikuwa sipajui, lakini niliulizia mpaka nimepapata. Kwa maelekezo ambayo niliopewa, wewe ushasaidia watu wengi sana kuhusiana na masuala ya rupia rupia hivi. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako.
Nilipofika ni mahali sahihi kabisa na ninaweza kuwasaidia. Hicho ulichokiongea kina ukweli kabisa, na babu yao na hao wawili alikuwa sana ameshibana na yule, na hata hilo eneo la shamba mmiliki ni huyo hapa, kwa sababu mara mwisho wakati babu yake na huyu anapoteza maisha aliandika mirathi, ila baba yenu mkubwa ndo alileta vizuizi na kutaka kumiliki hilo shamba, maana yeye ndo aliona karatasi ya mirathi, na kwenye kutoa taarifa ya mirathi hakuzungumza kabisa kuhusu hilo eneo na wala kumwambia huyu mhusika. Lengo lake kubwa ni kulimiliki hilo eneo.
I E E E I Uno. Mama, mama, maskini, maskini, maskini. Yaani kumbe sisi maisha yetu yanajijokolokota, kumbe tayari mali tunazo na hatujawahi kufanya hata utafiti. Kwani kama mkubwa kenye kana roho gani? Anyway, kama tu anavyosemaga Wakunya, vita ni vita, muda tunatoka hapa chapchapu. Simganga kashatupa maelekezo kabla husika siku tufanye tena maskini. Nenda kakata weke za kichwa za kichwa, na beba shamba letu tunauza au mashefa au
Hapo ndo mtakapokosea, mtakutana na hatari kubwa sana. Mimi naona hilo wazo mlilojia hapa ndio lipo sahihi, kwa sababu hizo mali zilizoko huko zina thamani kubwa kuliko ile eneo lenyewe.
Mimi nadhani mtaalamu, tungefuata ushauri wako, kwa sababu mimi nilikuwa napewa simulizi tu na babu, hata huko tunapoelekea sipajui. Kwa hiyo kutokana na taaluma ulionayo, najua ukiangalia tu utajua hilo shamba ni wapi lilipo.
Sawa, mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, ile eneo la huko naliona kabisa, yaani liko kwenye ramani yangu, na kijiji chenyewe kinaitwa MWABOZA.
Ehe, upo sahihi mtaalamu. Hilo jina lishawahi kunitajia marehemu babu. Kwa hiyo unatusaidiaje mtaalamu?
Aiwe mkulukata we aiwe. Kuwasaidia tuwasaidia kama nilivyoambia hapo awali, isipokuwa kuna masharti na maelekezo ambayo mtakiwa myafuate. Hamtakiwi kwenda kama jinsi mlivyo hivyo, mnatakiwa kuongezeka. Kwa hiyo mnatakiwa mtafute wanawake wasiozidi hao
watatu
na mwanaume huyo.
kamoja tu, tusizidi sana.
Mkichanganya na nyinyi mnakuwa wangapi?
Hapo jumlisha hao na hao, tukichanganyikana wote 16 kutoa 9 teti.
Anamaanisha 7.
Nimeeleweka.
Basi baada ya kufikisha hiyo idadi muweze kufika hapa na niwape maelekezo yote na masharti kuweza kufika huko.
Sawa sawa mtaalamu, mimi niseme kwa pamoja tunakushukuru. Kwa hiyo tukuage sisi tuweze kuelekea nyumbani.
Una ruhusa ya kuniaga mimi. Mimi ndo natakiwa nikuruhusu wewe uondoke. Haya, mnaweza mkaenda.
Au
Acha upuuzi wewe.
au ka.
Uhalisia wa maisha yangu, siwezi kukataa dili kama hiyo. Isipokuwa kabla sijakujibu ndio au hapana, nataka kujua ukweli. Isije kuwa mwisho wa siku tukaenda kuuzana kwa masponsa huko.
Yaani mpaka nimekufuata wewe, basi ujue ni issue ya uhakika. Hata mimi unavyoniona nipo katika hilo dili. Alafu usije ukanifikiria vibaya, labda pengine nimekutafutia masponsa. Hata yule pale unayemuona ni mmoja wetu katika msafara huu ambao tunataka kuelekea. Na hapa imebakia wewe tu kukubali, maana idadi inatakiwa watu 7, wanawake 3 na wanaume 4. Na mimi nimekuwa kama msemaji mkuu katika hili, maana huyo muhusika nipo naye karibu sana.
Hivi wadudu, wewe unachukuliaje labda? Haya kuniacha kutoka kote kule mimi na hili giza, ningekutana labda na vimende vingenitembelea, singepata madhara. Sijapenda mimi.
Sasa wewe unanilaumu nini? Mimi nilikusubiri nilivyokuona utokee, ikabidi nitangulie huku kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Yaani wewe tu inaonyesha kabisa wewe tayari umeanza kuleta vitamaa tamaa. Tukifika kwetu itakuwaje? Wewe utatugeuka wewe. Wadudu.
Hayo mambo ndo ambayo mimi siyapendi kulaumiana. Sasa unaongea nini vitu kama hivyo wakati watu mshaelewesha vizuri kabisa?
Kumlazi. Vipi sasa mipango imekaa sawa, tayari ushaongea nao?
Yeah, kila kitu kiko fresh kabisa.
Kumbuka sijakupa jibu la mwisho kama nimekubali. Ila kwa vile umeshalipitisha, acha tu nikujibu sawa. Kesho asubuhi tutaianza safari.
Oya Jay,
Wadudu.
nadhani kila kitu kiko sawa. Kesho asubuhi tukutane muda ule tuliopanga twende kule.
Basi sawa, tumombe Mwenyezi Mungu.
Haina shida.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Wewe usinifanye mimi za mwama, umeona? Yaani haiwezekani mimi labda ndio tayari nipo kwenye kihoteli nafanya fanya vibiashara, wateja wakija niwahudumie tu, afu kazi yangu ni kuanua tu vyombo. Yaani nafika tayari mazungumzo yameisha. Nani dada, imekuwaje labda nielezee labda kifupi.
Sasa wewe unataka umuulize huyo kitu gani tena? Hem, tuondoke. Twende bana, twende.
Nataka nikutane dada moja sivyo sasa.
Vipi? Umeelewa mazungumzo yao?
Ndiyo, nimeelewa. Sijui kwa upande wako.
Hata mimi nimewaelewa. Tungoje asubuhi kupambazuke tuweze kuelekea katika hilo jambo. Nadhani tunaweza tukaondoka sasa kwa sababu njia yetu ni moja, tutaachana huko huko.
MWABOZA, MWABOZA, mwabo, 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 MWABOZA, MWABOZA, mwabo, mwabo, mwabo. Tululila, tululila, uluwaika. Tululila, tululila, uluwaika. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Meso, meso kulumbwaya, masita sana. Tululila, tululila, uluwaika. Tululila, tululila, mkulu waika. MWABOZA, MWABOZA, MWABOZA.
Aiwe mukurukata we, aiwe mukurukata we.
Mtaalam, tumerudi kama kawaida ulivyotuambia tukaongeze watu, tumefanya hivyo, hatujaenda kinyume kabisa. Sasa hivi idadi imekamilika, kwa hiyo tunasikiliza mwongozo wako.
Siwezi kuongea na nyie mkiwa mmesimama wima.
Sawa jamani, twendeni tukae.
Shaka hao walioongezeka wanajua kila kitu kinachoendelea. Au nyinyi hamkuwaambia hao?
Huo uonezi sasa. Yaani hapa tumeshamaliza kila kitu. Yaani tumeshawaelekeza na mpaka kufika hapo wenyewe. Hamna kamoni ambayo hajui au
Mtaalamu, kila mtu hapa ameshapewa maelekezo hapa amekuja kufuata nini. Kwa hiyo sisi tupatie dawa tuendelee na mambo mengine.
Hem, subirieni kwanza. Jamani, tumetoka huku hamjatuelezea kiurefu zaidi kwamba hicho tunachoenda kukifuata ni mali zenye thamani kiasi gani. Tunaomba mtuambie hapa hapa thamani yake ili tujue zikija tunagawana vipi.
Kabisa. Tusije tukaenda huko mambo yakaja kuwa mengi, tukapata mali mkaanza kuleta kona kona. Hapa tunataka tujue kila kitu. Aswa mimi nakazia kama alivyosema Udo. Mtupe maelekezo yaliyonyooka. Wadogo zangu wanajua kabisa dada ametoka, na siku zote mguu wa kutoka mtume ameuombea. Tusije tukazinguana baadaye.
Wela hangi kiya ng'weli.
Haya dadangu, kumekucha kiguu na njia. Unajua kabisa nimetoka sokoni kununua mahitaji ili nije tupike. Na wewe unatoka wapi?
Kwani mimi na wewe tuna tofauti gani? Wote si wanawake au wewe mtoto wa kiume? Wewe nenda nyumbani kapike, mimi jioni nikirudi nitakuja kupika zamu yangu.
Sio unataka mama ongee kitu gani ili umuelewe? Mama yetu swala tano. Unataka umtie aibu? Dadangu mjiongeze.
Unavyosema namtia mama aibu au naitia familia aibu, ushawahi kuniona natembea mtaani bila nguo au nimeletwa pale mpela mpela? Huyo mama asione aibu matendo anayofanya baba yake. Hapa kijijini kote tunajulikana sisi ni wachawi. Zuu, usiniingilie kwenye anga zangu. Tambua mimi ni dada yako. Huna namna yoyote ya mimi kunikanya. Nenda nyumbani ukapike.
Dada.
Wewe.
Mungu wangu. Dada yangu kashapotea.
Mtaalamu, huu mjadala hautoisha hadi tunafika hapa tumeshakubaliana. Tuendelee. Mimi mtoto wa kiume nipo tayari kupambana kivyovyote vile, lengo tupate mali. Kwa hiyo tunaona tuendelee.
Haina haja ya kuzozana, kwa sababu hata wenyewe waliofikisha hiyo taarifa hawajui hiyo mali ni aina gani na ina thamani kiasi gani. Cha msingi ni kushirikiana wote kwa pamoja kwenda mpaka huko. Mkishapata hiyo mali, hakikisheni mnarudi hapa na msipitie sehemu nyingine yoyote, ili mjue jinsi gani ya kugawana. Ili niliweka kama fumbo kwenu nyinyi, kwa sababu gani waweze kuongezeka watu wengine. Hawa wanawake watawasaidia katika mapishi, kusaidia kupika na mambo mengine. Pia watakuwa msaada mkubwa kwenu nyinyi, kwa sababu mali zilizoko kule zinalindwa na viumbe, na hao viumbe wako wa aina mbili, namaanisha wanawake na wanaume, kama mlivyo nyinyi hivi. Na ndio maana nikawashauri muongeze na wale. Kwa hiyo kuna dawa ambayo nitawapa akafanya wale wanawake na mkafanya nyinyi wanaume, ili iwe rahisi kuweza kuipata hiyo mali. Kwa hivyo hivi haiwezekani. Hivyo naanza kuwapatia dawa wanaume na maelekezo kwenda kufanya huko. Nyinyi wanawake kaeni pale, nisubirieni.
Meamkia mamba mpishe hivyo pembeni hivyo.
Semtunda, semtunda,
Tundia veni.
semtunda, semtunda.
Kaluwa vina wakalinda semtunda.
Tundia veni.
Kaluwa vina wakalinda semtunda tundia veni. Semtunda semtunda.
Tundia.
We! Sasa ndo unafanza nini hivyo? Hebu njoo kwanza hapa tuelewane. Haya, mbona unaondoka bila kunifahamisha chochote? Hali ya kuwa unajua macho yangu yameshuhudia kila kitu kule uani.
Kama umeshuhudia kila kitu, ulitaka nifanye nini?
Hacha majibu yako hayo ya karaha. Tena nakwambia acha. Mimi nimeshuhudia pale umekuja ntume na ntunke. Na tena ulivyokuwa mjanja ukajibadilisha. Kwanza nimekumbuka. Naomba uniambie kabisa dhamira yako ni nini wewe kujibadilisha kutoka kwenye uhalisia wako?
Huo ni utaratibu wangu. Mimi ndo najua nini nafanya, ndo maana nikawa vile. Labda tu ikiwa wakati wa kukufahamisha nitakufahamisha.
Si umeona tena mambo yako? Yaani wewe tokea nimetoka huku mimi nimeenda zangu Zanzibar. Basi umenisahau kabisa kama mimi ndugu huyo. Mimi ni mbara mwenzio bana. Na kwenye hili jambo nitakuwa na wewe. Yaani ukitoa mguu wako na mimi mguu wangu huko nyuma.
Sasa niache kwenye huu mpango wangu. Nikitaka kukushirikisha, nitakushirikisha.
Aha, sasa wewe jifanye mjanja, wewe unajua fika kwamba kufanya mambo yako bila kunishirikisha. Sasa mimi ndo nakwambia, mimi wananiita Mpemba mbishi huko, japo kwa mtu huko bara. Wewe kila utakachokifanya mimi niko nyuma yako. Hala.
Nimewasimamisha hapa kwa ajili ya kukumbushana kidogo kuhusiana na safari yetu. Tulivyotoka kwa mganga, tulipita majumbani kwa ajili ya kujiandaa. Kwa hiyo kitu ambacho hamkifahamu, huku tunakoelekea ni kijiji cha tatu kutoka hapa. Tutatembea kwa miguu yetu, na ndio maagizo aliyotoa mganga. Hivyo kila mmoja afuate masharti ya dawa kama alivyoelekeza mganga.
Mimi sioni umuhimu wa kusimamishana na kuanza kukumbushana nini tumeambiwa tufanye na nini tusifanye. Sisi sote hapa kila mtu ni mtu mzima na tunaelewa kitu ambacho tunaenda kukifanya kina faida kwetu. Kila mtu akirudi atabadilisha maisha yake. Nilifikiri nyinyi ni watoto wa kiume mtatuongoza vizuri msafara, lakini ndo kwanza tunaanza safari, tunaanza kusimamishana na kuanza kujadiliana.
Ngoja kwanza nikandie na mimi hapo niongezee vinguvu. Hasa umeona sawa watu ambao nawatilia mashaka, wanawake tayari wanajiamini eh. Wanawake tunaweza tukisha nani, tukishakaa kwenye nani mstari. Sasa alivyokujibu hivyo, mimi kajua sasa hivi tungetoa shafika kwa kijiji katatu kule tumeshaanza kuserereka afu na kitu kingine. Hata kiusafiri hamna. Sema sawa, tumeshavulia maji nguo, acha tuyaoge. Ya tumia hapo cha kusisitiza sasa, tukifika kule tusiwe na vitamaa, vitamaa ni vibaya. Sisi ndugu. Lakini tuende kule kwa mshikamano, turudi kwa mshikamano, tuendeshe watu vinurova vyetu.
Twendeni. Maana huyo Kiepe anayezungumza hapa, inawezekana tukafika huko ndo akawa wa kwanza katika kuharibu.
Wadudu ongene nitakakanda kami.
Karibu. Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Unavyonieleza hivyo kaa ni mgeni kwako. Si nimekufuata wewe jamani.
Sikuwa na ratiba na mtu yeyote leo kuingia hapa nyumbani kwangu. Ndio maana nakushangaa. Alafu dada, kwani mtu aongee na nini mpaka umuelewe? Au niongee kutumia nini ili unielewe? Nilishakwambia kaa mbali na maisha yangu. Sasa umeona haitoshi, eh? Umeamua kufika hadi nyumbani kwangu. Unataka nini? Nisikilize. Huyu mwanaume anayekuhitaji wewe kimahusiano, mimi ni rafiki yangu. Tena haitoshi, nimesoma naye darasa hili moja. Isipokuwa tu yeye aliamua kupita kwenye njia zake za kiuni na mimi nipo kwenye njia zangu hizi. Sasa basi, sitaki kuona nagombana na rafiki yangu kwa sababu yako wewe. Alafu unatambua fika kama mimi nina mke na nimeoa. Sasa kigezo cha mke wangu kutoka hapa kwenda kuguza ndugu zake isiwe sababu ya wewe kufika hapa na kufanya ufilauni wako. Hem, tulie uchizi wako bwana hapa.
Sasa sikiliza. Mimi kwako siondoki wala siendi popote pale. Umenielewa vizuri? Hizo chague haya mawili. Tuendelee kusimama hapa mpaka usiku au tuingie ndani tuzungumze, mimi niondoke zangu. Na kingine naona unielewe vizuri. Sasa iko hivi, hapa sitoki, yani sing'oki mpaka ifike usiku. Nitalala hapa hapa, iwe jua iwe mvua.
Ah, kumbe wewe king'ang'a eh? Sasa wacha nikuoneshe. Kwa sababu Waswahili wanasema siku zote asiyefunzwa na mamaye afunzwa na ulimwengu. Mimi ndio ulimwengu na nakufunza leo. Nisikilize wewe dada. Huu mlango wangu nimeufunga. Si unanielewa eh? Na hapa kote mimi nyumbani kwangu. Sasa wewe changanya maliga zako hizo, ingia ndani ili hali mimi mlango wangu nimefunga. Wewe utakuwa moja kwanza ni mwizi. Nichanganye. Ingia sasa umkute.
Kwani mimi jamani na kasoro gani? Mbona huyu mwanaume anielewi? Eh? Jitihada zote zina maana hazioni. Kwa hiyo inamaanisha hapa ndo kaondoka kweli.
MWABOZA, MWABOZA, mwabo, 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 MWABOZA, MWABOZA, mwabo, mwabo, mwabo. Tululila, tululila, uluwaika. Tululila, tululila, uluwaika. Masi siku mungalo, wena kutuokoa. Masi siku mungalo, wena kutuokoa. Mesa, mesa kulumbwaya, masita sana. Tululila.
Je, hadi hapa mwezi mkanikokota hivi hivi. Mimi kiu imeshanikamata tayari kwenye vikoromeo. Tuombeni hata vimaji kidogo. Au
Ndugu zangu, naungana na huyu jamaa. Yaani korangu silielewi kabisa, tuombeni maji kweli.
Nadhani wote tumeafikiana. Wenyewe odi.
Karibu.
Asante. Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Habari kwa mlikotoka?
Niseme tu tulikotoka alhamdu hamdu, ni afya ya kutosha.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Wazima, marahaba, wazima wote huko.
Hapo unavyotuona tuna visafari safari vyetu, sema ndivyo makoromeo yamekauka, umeona, na binadamu bila maji nakuwa kabisa ukamu. Hapa tumepita tu tunaomba maji ya kunywa, tusaidie wanao.
Ondoeni shaka, maji mtapata wanangu. Msijali.
Nani? Babu, shikamoo.
Marahaba. Haya. Ishigani mbona bantu bingi kubikele?
Hao watoto wamekuja kuomba maji ya kunywa.
Upala macho.
Wanaonekana hao vijana wageni hapa eh?
Ni kweli, hata mimi sijawahi kuona.
Ndiyo maana kilebe cha ngatanga ngoko apenyile moto. Haya, nindaga.
Simona nilikuwa naambia tuombeni maji kwa watu waungwana, oh, mnakuwa tu mwisho mkaukiwe maji. Wabisha wa babu.
Nimeshindwa kuwapa kwenye kikombe mmoja mmoja. Ndio maana nimewapa hilo dumu. Mkimaliza maji yaliyokupo humo, huko mnakokwenda, itakusaidieni tena kuombea maji sehemu nyingine.
Hapo ndio unajuaga tata mkubwa ni dawa. Hapa mama utakuwa umetisha hapa hivi. Hapa nadhani hatutosumbuka tena. Tukimaliza maji kama ulivyodai tunaenda kwenye kamji kengine tunaomba. Niseme tu asanteni.
Sawa wajukuu zangu, safari njema.
Asante, si tunaenda. Seti.
Hebu ona vijana wanavyoteseka, wanapita misukosuko ya kutisha, wanakutana